Sasa hebu fikiria ofisa wa magereza alikuwa analipa mshahara mkubwa, kila kitu, anaenda kuwa houseboy, mfanyakazi wa ndani, piga deki, fagia kanisani.
Kipindi hicho bado hujaoa, ni kijana.
Ni kijana, nilikuwa huko tayari nishazurura zurura sana huko. Nishakuwa na mwanamke wa kwanza nikaacha, nikawa pili, nikazaa naye mtoto mmoja. Mwaka 87 nikawa nimezaa naye yule binti. Kwa hiyo akawa yule mtoto amemkimbiza amempeleka kwao huko Tanga. Kwa hiyo nilikuwa sasa hapo niko single, niko tu peke yangu. Yale matukio yananitokea wakati niko peke yangu. Yaani Mungu aliamua hivyo. Kwa hiyo kilichotokea sasa, nikaenda kwa mchungaji. Nilivyotoka pale Mbeya, nikahamia Dar es Salaam, nikawa kwa mchungaji, nimekaa pale. Baadaye Mungu akaniambia sasa, nikawa nang'ang'ania Dar es Salaam pale kukaa. Sasa siku hiyo naambiwa, George, unafurahia kula mikate na chapati Dar es Salaam, nenda nyumbani kwenu. Nikawa nakataa.
Sauti tena inakwambia.
Inaniambia rudi kwenu. Tena hii kanipa maandiko, ananiambia nenda kwa watu wa nyumbani kwenu kawaambie mambo gani yaliyokutokea. Ndio kanipa maandiko Marko 5 mstari kuhusu yule habari za Mgerasa aliyetaka kumfuata Yesu. Unaona? Sasa Mungu ananiambia nenda kwenu. Sasa nikasema kule atanipokea nani? Kwa sababu mimi niliitiwa kuhubiri Injili. Nikaambiwa utakuwa mhubiri wa Injili. Kwa hiyo ikabidi niondoke sasa nirudi kusini, nikaenda kijijini kabisa. Kijijini nani atakupa chakula? Sasa wazazi wangu ndio walikuwa wananitegemea kwa sababu marehemu kakaangu alifariki. Kwa hiyo mimi nilipopata kazi ilikuwa kama msaada. Babangu alishastaafu. Kwa hiyo kilichotokea sasa nilipofika kijijini ikabidi nianze kulima. Nani atakupa chakula?
Hamna.
Ibidi sasa niandae shamba. Nikaandae. Sasa kijijini pale wakawa wananiimbia nyimbo.
Kwa kweli?
Kachanganyikiwa. Oh, mama analia, anasema mtoto wangu amelogwa. Wakazunguka kwa waganga huko. Alikuja kuniambia baadaye, maana ameokoka sasa. Alikuja kuniambia baadaye, baba tulichunguza kutoke wale waganga wakawa wanasema huyu ana kitu kikubwa cha Mungu na atakuwa mtu mkuu sana. Waganga nao wanaonaga vitu vya ajabu.
Wanaonaga.
Mapepo ya utambuzi wanayo.
Mapepo utakuja.
Unaona? Lakini kilichotokea baadaye, nikaa kijijini nimelima shamba. Nakumbuka nimeandaa mwezi wa 10, wa 11, wa 12. Nimepanda mazao yamefika kama mita 2-3 hivi. Sikuwa napalilia shambani. Wakati napalilia shambani nasikia sauti, George unafanya nini hapa? Nikasema baba nalima kijijini, atanipa nani chakula? Ananiambia nisinge kutoa magereza. Akaniuliza swali, haya nikikupeleka Dar es Salaam Samora Avenue pale center jijini pale, hilo shamba utaenda kulima wapi? Kisarawe?
Sauti inazungumza.
Nazungumza ya Yesu, yaani nasikia tu. Naambia sasa nataka uende Mtwara mjini ukafanye kazi. Sina ndugu, sina mtu yote, lakini naambiwa nije Mtwara. Nikasema Mungu nitafanyeje? Baadaye Askofu Mwiche aliposikia nimerudi huku akasema, George nenda kasaidie kazi Mtwara, kwa sababu kanisa kule halipo. Na ni kweli wakati huo, kwa sababu kanisa yote yalikuwa EAGT, nafikiri wakati wa tatizo lile lilotokea. Kwa hiyo huku kulikuwa hakuna kanisa. Kwa hiyo mimi nikawa nimekuja huku. Sasa nilipokuja ndio mwaka 92 hakuna kanisa la TAG. Mchungaji Mwaipungu tu ambaye yuko alikuwa na Chingwea, na Mwaliego ndo alimpeleka mzee mmoja alikuwa ndo alianzisha kanisa la Lindi. Kwa hiyo mimi nikaja kama mwinjilisti. Nilivyokuja huku sasa nikaanza kufanya kazi, kufanya kazi, kufanya kazi, kufanya kazi. Alivyokuja mwaka 90 na ngapi? 95, Askofu Mwiche akaniambia, George, Masiko utaenda kuhubiri wapi? Mimi nilikuwa mwinjilisti lakini lazima ufungue kanisa. Nikamwambia mzee, mimi sina wito. Na kweli nilikuwa sina wito wa uchungaji. Nikamwambia mimi nimepewa kazi ya kuhubiri tu. Ananiambia fungua kanisa hata kama ni wazee watachunga, lakini Masiko utaenda kuhubiri wapi? Nimejaribu kufupisha, ni historia ndefu kidogo. Kwa hiyo kilichotokea baadaye, mimi nilipomwomba Mungu mwaka 96 ndio nikasikia kufungua ili kanisa ambalo uko hapa TAG Shanga. Nilianza na mtu huyu, nilianza kushuhudia mitaani.
Mmoja.
Nilivyoshuhudia tukapata banda moja la kulia ng'ombe, walikuwa wanakamulia maziwa kwa ndugu mmoja anaitwa Kaiser. Kwa hiyo tulifika pale ndio tukaomba pale, yule kijana tukaanza naye ibada. Tulianza ibada siku hiyo, yule kijana tena mtu wa Iringa anaitwa Mkwawa akafagia lile eneo, ilikuwa dogo tu tena hata kichumba ni kikubwa. Basi tulivyoanza yeye nikamwambia wewe utaimbisha, mimi nitahubiri. Alitokea kwenye Lutheri. Kwa hiyo kilichotokea baadaye siku tumeimbisha, watoto ndio walikuwa washirika wetu wa kwanza. Kwa hiyo tukaanza mwaka 96 na mtu huyu mmoja. Tumeendelea, tumeendelea, Mungu ameendelea kutenda mambo makubwa mpaka kufikia kipindi hiki. Yaani hapa nimejaribu kufupisha. Lakini kwenye safari yangu baadaye mwaka 2000 nikaenda Bible College Mbeya, nikasoma. Nilivyorudi Kapita uchaguzi wakati section ikiwa tulikuwa na makanisa kama 12 Lindi na Mtwara. Kwa hiyo wakati huo nikachaguliwa kuwa katibu wa section mwaka 2002. Nimeendelea katibu wa section baadaye mwaka 2000 na 2000 sio na sita na ngapi? Kitu na kama 14. 14, 14, 14. 14, 2014. Nakumbuka 2014. Kitu kama na sita, sikumbuki vizuri, lakini 2002 nilichaguliwa kuwa wa katibu wa section. 2006 section ikagawanywa, yani Mtwara na Lindi. Kwa hiyo askofu wangu ambaye sasa hivi ni Askofu Mole alikuwa mwangalizi, mimi ndio nikawa mwangalizi wa kwanza Mtwara. Ndio section ikaumbwa. Sasa kipindi hicho nikaendelea, baadaye nikachaguliwa kuwa makamu askofu wa Lindi Mtwara. Najaribu kufupisha. Baadaye tumeendelea na kazi, jimbo likagawanywa 2013 na 13 nafikiri kama sikosei. 13 likagawanywa, mimi nikawa askofu wa kwanza wa jimbo hili. Kwa hiyo nikaendelea 2016. Kuna kitu ambacho nataka nishuhudie ambacho ni cha muhimu sana, kwamba niliugua ugonjwa wa kuharisha damu na kutapika damu.
2016.
16 nilienda hospitali zote sikupata matibabu. Sasa nilivyokuwa natapika siku hiyo, niko nyumbani kwangu, ghafla wakati natapika mke wangu ananikuta ananiambia, baba unauma mbona usemi? Nikamwambia kweli, lakini kila nikiomba nasikia umauti. Yaani lakini sielewi ni wapi, kama mafungo ya 10 natoa, sishuhudii kwamba kuna dhambi nimeitenda. Nikauliza Mungu ni nini kilichotokea? Nikaisikia, nikamwambia mke wangu aniwekee mikono. Alivyoniwekea 2016 hiyo, sauti inanijia, ananiambia, George, mbona umeacha kazi yangu? Nikasema ni wapi, mbona kama kusimamia wachungaji nasimamia, naliongoza hili jimbo na wachungaji wanaendelea, kanisa limestawi, kanisa limeongezeka. Ananiambia umeacha. Na ni kweli wakati huo kwa sababu nilikuwa kwenye uongozi, kwa hiyo niliahirisha mikutano 6. Ananiambia umeahirisha mikutano 6, ni roho ngapi zingekuja kwangu? Unakumbuka nilikuitia nini? Na ni kweli mimi nimeitiwa kwa mhubiri wa Injili.
Kupiga injili.
Na kupanda makanisa, yani ile roho ya utume, yani kupanda makanisa. Kwa hiyo sasa baadaye ikabidi niombe kwa askofu mkuu, niombe jamaa, naomba kuresign. Akaniambia mbona Lazaro alikuwa askofu na alikuwa ni mwinjilisti na ni mchungaji na kulola pia. Nikamwambia baba, huu wito kila mtu na vyake.
Kila mtu hivyo.
Kwa hiyo kamati ya utendaji ikanielewa, wakaniruhusu nikawa nimeacha. Baadaye jimbo likagawanywa, wakaniomba tena.
Kwa hiyo hapo kwenye kuumwa hapo mchungaji, nikache kidogo. Hiyo hali ya kutapika damu ilikataje?
Yaani alivyoniwekea mke wangu mikono, wakati nilikuwa sisikii chochote, alivyoniwekea mkono tu ndio nikasikia sauti.
Aha.
Yaani alivyoniwekea mkono mke wangu ndio nikasikia sauti, George, mbona umeacha kazi yangu? Ni angalizo la Mungu.
Kumbe hapo ilikuwa ni angalizo la Mungu.
Ananiambia kwa nini? Nikauliza wapi, mbona kazi ninazifanya? Ananiambia umeahirisha. Na nilikuwa niliahirisha mikutano 6 ya kuhubiri Injili. Kumbe Mozambiki walishaandaa mikutano, kwa sababu nimekuwa naenda Mozambiki na nilishafungua makanisa mengine, nimekabidhi makao makuu ya TAG makanisa umisheni. Sasa yule mchungaji alikuwa ananitafuta akawa anipate. Kwa hiyo kumbe ameandaa mikutano na matangazo kwenye television, kwenye magazeti, kwenye wameweka matangazo karibu mwezi mzima alikuwa anipate. Lakini ilikuwa ni Mungu tu amesababisha. Kwa hiyo baada ya kupokea uponyaji ndio napigiwa simu kutoka Mozambiki kwamba bwana tumeandaa mikutano, na wakati sina hela, nina 200,000 tu.
Aise.
Nikachukua laptop yangu pamoja na kamera yangu, video kamera, nikasema naenda kuuza boda, kama nitauza niondoke, maana naogopa nitaondoka duniani. Nikawaachia makamu wangu na katibu wangu, nikamwambia jamani, ongozeni jimbo. Tena wakati nimeandika barua hata sijakutana na kamati ya utendaji. Ikabidi sasa mimi niondoke. Nimefika boda, mtu mmoja kutoka Dar es Salaam ananiambia, mtumishi wa Mungu kwa wapi? Nikamwambia naelekea Mozambiki. Ananiambia nimekutumia 600,000 humo. Nikaona ni muujiza. Kwa hiyo baadaye nikafika Mozambiki, nikakaa mwezi mzima. Nikiwa Mozambiki, kijana wangu yuko South Africa, akaniambia baba, uje huko, ulifanya survey ya kufungua kanisa, uje ufungue kanisa. Nikakaa mwezi mzima. Nilipotoka tu sikuwa na kitako tangu 2016. Nikaenda South Africa nikakaa mwezi mzima.
Ukafungua.
Nikafungua kanisa. Baadaye nimetoka kule, askofu wa Assemblies of God Burundi akanitumia email, ananiambia bwana nakuhitaji, kuna majimbo mikoa mitatu. Mwezi mzima nako nikakaa Burundi na nikafungua kanisa. Kwa hiyo tangu 2016 kukaa kwangu mimi ni kudogo sana. Nakaa wiki moja, wiki mbili, imezidi kama kipindi hiki cha miezi hii nimepumzika, nimefunga mikutano, nimefunga semina, nakaa na kanisa. Lakini nataka kusema nini?
Katika kipindi hiki nimetambua kwamba kumbe tumewekwa kwa makusudi na tuna muda maalum wa kuishi duniani. Kwa hiyo tangu kipindi hicho mpaka sasa hivi nimekuwa nikifanya kazi hiyo. Sasa nimezungumza mengi ili nikupe nafasi kama una swali. Kwa ufupi.
Yes, mchungaji, yani umezungumza kwa ufupi sana. Kuna mahali nilikuwa natamani utolee ufafanuzi wa kipindi kile pale wakati umepata ule umauti. Yaani nilikuwa natamani uzungumze kidogo ule ushuhuda ule.
Wakati ndo nina umauti. Sasa kilichotokea ndio nilipogundua kumbe mwanadamu hafi. Yaani kinachokufa ni hiki. Lakini yule mtu wa ndani kama Paulo anavyosema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 40 hadi 47. Anasema kuna mwili wa asili wa udongo na kuna mwili wa mbinguni. Unaona, wa roho. Yaani kuna mwili wa roho. Yale maandiko ni halisi kwamba mtu anapokufa, yani pale wakati nimeupata mauti, yani mtu huwa anasikia kila kitu. Yule mtu wa ndani anasikia, ila anakuwa hana maamuzi. Sasa pale nilipopoteza huku wenzangu nawasikia wanasema tumpeleke hospitali huyu. Akasema huyu ameshakunywa pombe na ameshavuta, tumekula naye, tuonekana sisi tumesababisha, tumemuua. Tusubiri tumpepee, tukishindwa tutaamua namna gani, lakini ni Mungu aliruhusu.
Ina maana wakati ule pale ulivyosema Yesu alivyokutokea kwa mara ya kwanza, pale hawakukuchukua wakakupeleka hospitali?
Hawakunipeleka, nilikuwa niko ndani mle, kwa sababu walikuwa kwenye chumba changu ambacho walikuwa wanakunywa bia, makonyagi, kila kitu. Kwa hiyo nilikuwa marafiki zangu.
Marafiki zako sasa.
Kwa hiyo hawakunichukua, yani ni Mungu kama aliwafunga wasinipeleke hospitali. Kwa sababu ingekuwa hospitali, taarifa za madaktari angesema huyu ameshakufa.
Ile process mpaka ukaiona yote, mpaka wanaenda kuchimba makaburi, wanachukua vitu vyako. Yaani huo muda wote, yani ulikuwa kwenye ilikuwaje? Yaani kwamba wao hawakutambua au walikuacha hapo hapo?
Hawakutambua alikuwa ananipepea nifufuke.
Aha.
Yaani kipindi hicho anaona mwili umekata, joto limekata. Yaani kwa mfano hizi dakika 15 za kwanza, maana ilikuwa napumzishwa dakika 15 15. Kwa hiyo napoteza yani umauti unaniingia, yani uhai unatolewa, dakika 15 zile ninaonyeshwa nini kitakachotokea.
Aha, dakika 15 15.
Huku 15 15. Huku duniani hawa wananipepea. Yaani walikuwa wananipepea kunirudishia hewa na joto, kwa sababu joto mwilini ilikuwa halipo. Yaani ikipoteza uhai, pumzi inakata na joto halipo, na moyo na umekuwa umekata mawasiliano. Lakini hawajui nini ambacho mimi nakumbana nacho. Kwa hiyo kipindi hicho ndio yalikuwa yanatokea dakika 15 15. Lakini ilirudia yote, na lengo la Mungu nafikiri alitaka nijue ni nini anachosema na mimi na kusudi yake. Na ndipo nilipoelewa kumbe Allah, kumbe natakiwa mimi nimpe Yesu maisha yangu, nibadilike, niokoke.
Na hapo kwenye kufanya maamuzi sasa, ni wapi ulifanyia maamuzi ya kuamua sasa kwenda kuokoka?
Aha, nilipoamua kuokoka kulikuwa na dada mmoja alikuwa anahubiri mkutano mmoja karibu na chuo. Dada
Baada ya, yani ulifanya kwa kipindi kile kile baada ya matukio yale kutokea?
kwanza ilichukua siku mbili. Siku mbili nilikaa, baadaye akaja kijana mmoja, tena huyo namkumbuka hajaokoka, Muislamu. Akaniambia kuna dada mmoja anahubiri kwenye kanisa la TAG. Twende ukamsikilize. Yule alikuwa ananichukua ni Muislamu, lakini ananiambia twende ukasikilize. Yeye alikuwa anajua nina matatizo. Alikuwa hajui ni nini kitu Mungu anakifanya. Kwa hiyo akanichukua kunipeleka kule. Yule dada akaanza kueleza yani historia kama anaeleza, yani neno la maarifa lilimjia, akaanaeleza wengine walikuwa hawalali hapa, lakini nataka nikuambie ukimpa Yesu maisha yako leo. Ilikuwa ni siku hiyo baada kama siku ya pili hivi. Unaona? Kwa hiyo leo ukiamua kuokoka, ukiamua kumpa Yesu maisha yako, hayo matatizo yataisha. Sasa wakati na sita, baadaye niende mbele nikaokoke, mimi niokoke. Lakini sauti inanijia ya ndani. Naambia haitoshelezi, nimekutokea. Nenda ukawekewe mikono na huyo mtumishi. Nenda mbele. Nikawa na sita. Ghafla nikaona kama kuna mtu alininyanyua, sijui ni malaika. Yaani ndipo nilipotambua huwezi kushindana na Mungu. Yaani Mungu aliyokusudia kuwaokoa atawaokoa tu. Sisi tuhubiri Injili. Niliona mtu ananishika kwenye mbavu, sasa na sita sita nikaona ananiminya, nikaona huyu ataniua.
Hapo unaona kwenye uhalisia
Yaani kwenye mtu mwingine haoni, lakini mimi naona kwenye uhalisia. Yaani naona kabisa mkono kabisa.
kubinya.
Ananiminya kabisa mimi. Yaani alininyanyua namna hii. Nilinyanyuliwa naona miguu natembea chini, lakini mimi naona ananing'inia. Alininyanyua juu juu akanipeleka mbele nikapiga magoti. Ndio mimi kuamua kuokoka.
Kasarenda.
Nikasarenda ndio kuokoka, nikahudhuria mafundisho, baadaye nikaendelea. Sasa wakati nikiwa pale mimi sikufundishwa na mtu kutoa fungu la 10. Yaani nilivyookoka kukata shauri, siku ya 4 nakumbuka ya 3, nikasikia sauti, George Musa, kesho unaenda kupata mshahara wako. Sasa ukipata mshahara wako, kata hesabu mshahara wako, kata 10% weka kwenye bahasha, alafu nenda kwa mchungaji ukapige magoti. Kwa sababu alikuwa anaabudia kwenye nyumba hilo kanisa teji lilivyokuwa naanza. Ukapige magoti akuombee. Nikasema sawa, kwa sababu ile sauti sasa kila wakati ilikuwa inasema na mimi, kwa hiyo sikupinga. Nikasema sawa. Nilipopata mshahara wangu nikapiga mahesabu, nikaweka kwenye bahasha, nikaandika jina juu. Baadaye kilichotokea baadaye akaniambia haitoshi, kanunue mchele, kanunue sukari, kanunue sabuni na mafuta upeleke kwa mchungaji. Ilikuwa Ijumaa. Jumamosi nikachukua kijana mwenzangu nikaenda kwa mchungaji. Alikuwa analima kahawa kule Mbeya, nje kidogo ya kile chuo cha maafisa. Tulipofika kule, ghafla yule mchungaji anashangaa, George, mbona asubuhi? Nikamwambia bwana nimekuja. Basi kijana wake akamwambia kuna kijana amekuja huku. Kaingia ndani kwenye nyumba yake. Nikamwambia baba, nimesikia sauti juzi wakati ndio ninajiandaa kwenda kuchukua mshahara, nasikia sauti nikata 10% niweke kwenye bahasha nilete uniombee, kwa sababu alikuwa anaabudia kwenye nyumba. Basi na sitoshe na hivi vitu. Akaniuliza swali, umesikia nini?
Unasikia?
Nikamwambia nimesikia sauti nitoa 10%. Ndio maana leo mimi ninapata shida kidogo. Mtu asipotoa fungu la 10.
Unakumbuka yale
Napata shida. Napata shida kwamba huyu mtu kweli anasikia huyu.
anasikia ile sauti uliyosikia hapo asikii.
Yaani kwa sababu mimi nilikuja kufundishwa baadaye. Yaani ni Roho Mtakatifu aliamua kunifundisha wajibu. Kwa hiyo na kutegemeza mchungaji. Napata shida leo hata swala la mtu kutegemeza mchungaji. Kwa sababu mimi sikufundishwa na mtu. Ni Roho Mtakatifu mwenyewe akaniambia beba hivi kutunza mchungaji.
Roho Mtakatifu.
Baadaye kilichotokea mimi nikasema sawa. Nilipopeleka yule mchungaji alilia machozi, nakumbuka yule mchungaji alisema piga magoti. Mimi niko mchanga tu hapo. Piga. Yule baba alilia. Baba mbariki huyu kijana. Sasa naomba maombi mimi mpaka leo nabaki na shaka. Umfanye kuwa askofu. Si alikuwa ni profesa hizi, umfanye kuwa mwinjilisti mkubwa kwenye dunia.
Alikuwa anakutabiria.
Sasa mimi namshangaa yule mzee anaomba, anasema umfanye kuwa askofu, umfanye kuwa mwinjilisti, maana yake nini? Mimi uinjilisti sijui.
Hujui uaskofu hujui.
Uaskofu siujui, lakini ndio mambo yaliyonitokea. Kwa hiyo baadaye Mungu akanipa sasa kazi, akaniambia utafanya kazi. Kwanza walikuwa wanaabudia nyumbani, nikamuuliza mchungaji, hapa hamna kiwanja? Sema vipo lakini hatuna hela. Naambia wewe utanunua kiwanja. Yaani napewa mimi assignment. Alafu utajenga hilo jengo. Fyatuisha tofali ujenge hilo jengo. Ndugu mtangazaji, ni mengi ila muda utoshi. Kwa hiyo nilifanya ile kazi kwa uaminifu. Hebu fikiria mtu mchanga ana wiki mbili lakini anapewa kazi ya kununua kiwanja na kujenga kanisa. Kwa hiyo ukiona watu hawatoi, shida ni rohoni.
Ni kweli kabisa.
Ukiona watu hawatoi mafungu ya 10, kwanza watengenezwe rohoni, wajae roho. Ni hayo tu.